Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Islam, baada kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo chukua faida hii kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema waruya, na imepokewa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, Bwana Mtume anasema man qaraa al-fatihatu ala ma'i tahir, mtu yoyote atakayesoma Suratul Fatiha kuyasomea maji yaliyokuwa tohara, 17 marrat, maji yale ukayasomea Suratul Fatiha mara 17, wa Ayatul Kursiyu 17 marra, na ukayasomea Ayatul Kursiyu mara 17, wal Ikhlasu 17 marra, na maji yale ukayasomea Suratul Ikhlasi mara 17. Mtume Muhammad anasema ukichukua maji kwenye chombo, maji yalikuwa tohara, kisha ukayasomea Suratul Fatiha mara 17, ukayasomea Ayatul Kursi mara 17, ukayasomea Suratul Ikhlas mara 17, sura hizi tatu maji ukayasomea. Mtume akasema washariba minhu thalathata ayyam, kisha maji yale mtu akanywa kwa muda wa siku tatu. Ala riqi, maji yale akanywa asubuhi kabla hajala chochote, basi amina min kulli da'in fi badanihi, mtu huyo atapata amani na kila maradhi katika mwili wake. Sura hizi tatu ukichukua maji ukayasomea Fatiha 17, ukasomea Ayatul Kursi 17, Sura Ikhlas mara 17, kisha maji yale ukanywa asubuhi kabla hujala chochote kwa muda wa siku tatu, Mtume anasema amina min kulli da'in fi badanihi, mtu huyo atapata amani na kila maradhi yaliyokuwa katika mwili wake, manake hatodhurika na maradhi yoyote katika mwili wake. Lakini pia waafahu Allahu ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa afya mtu huyo. Kama alikuwa na maradhi, basi maradhi yake yatapoa. Kama alikuwa na hasadi, basi hasadi zake zitaondoka. Kama alikuwa na majanga katika mwili wake, basi majanga yote yataondoka kupitia sura hizi tatu mara 17 mara 17. Chukua maji yasomee sura hizi maji hayo, kisha kunywa asubuhi kwa muda wa siku tatu kila siku kabla ya kula chochote. Mwenyezi Mungu atakupona maradhi yako inshallah. Inshallah, ukihitaji kuunga kwenye grupu la WhatsApp nitumie SMS WhatsApp kwa namba hii 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi